Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Karibu tena na tena kwenye Gen X Online TV. Leo pia imekuwa ni siku nzuri zaidi katika masuala ya kimichezo. Kokote pale ulipo, si haba basi utakuwa unafuatilia Gen X Online TV kupitia hapa hapa ndani ya moja ya station bora zaidi ya Online TV. Sisi tunakuletea yale ambayo yamejiri, kama ulivyoona mchezo wa jana ambapo klabu ya Yanga waliweza kucheza na klabu ya Biashara United, mchezo ambao umemalizika kwa goli 2-1. Goli zuri la kwanza lililofungwa na Mayele liliweza kuwafanya Yanga kuongoza, lakini mchezo huo ulimalizika kwa 2-1. Moja ya mchezo mzuri sana ambao ulikuwa na mengi ndani yake. Tuliona wachezaji kama Ntibazonkiza kiwango chao kikiimarika zaidi na kucheza vizuri zaidi, huku beki Super beki Mwamnyeto akifanya kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wakikitarajia katika mchezo huo. Yote kwa yote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV tunakuhabarisha kwamba kombe hilo lilikuwa ni kombe la FA ambalo liko chini ya Azam Federation Cup. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni easy zaidi na ni rahisi zaidi kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Na leo pia kuna mchezo mwingine mzuri zaidi ambapo klabu ya Simba inaingia uwanjani kukumbana na timu ya Ruvu Shooting. Nini maoni yako kuelekea katika mchezo huu hapa mzuri zaidi ambao pia utachezeka majira ya saa 1 kamili za usiku kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV? Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi kuwa wa kwanza.